Jambo ambalo limewahi kufanywa na mchezaji wa kimataifa kutoka nchini Ghana Bernard Morrison, kipindi ambacho akiwa kwenye kiwango bora sana akizitumikia klabu za Simba, Yanga pamoja na Yanga kwa mara mbili. Bernard Morrison aliwahi kuomba uraia wa Tanzania, yaani atumike kama mchezaji wa kimataifa wa Tanzania. Bernard Morrison kwa sasa yuko Ken Gold ambako amesajiliwa baada ya kuachana na Yanga akiwa majeruhi. Bernard Morrison aliwahi kuomba uraia wa Tanzania na kushindwa kufanikiwa maombi yake kwa wakati ule. Sasa siku chache zilizopita kumeibuka baadhi ya wachezaji kutoka klabu mbalimbali nchini wakiomba uraia wa Tanzania, wakiwamo wachezaji kutoka Singida Black Stars watatu ambao tayari wamehakikiwa kuwa ni wachezaji wa Tanzania na wataitumikia klabu yataitumikia timu ya taifa ya Tanzania kama wa Tanzania. Sasa ni wachezaji gani hao? Kumbuka hii ni Flow Habari, kusubscribe, kucomment na kulike video zetu, una share, unabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata taarifa mpya kutoka kwenye peji yetu. Leo tutaenda kujua wachezaji ambao Singida Black Stars wamewaombea uraia nchini Tanzania na tayari imethibitishwa kuwa ni raia wa Tanzania, wataitumikia timu ya taifa ya Tanzania kama wachezaji wa Taifa Stars. Imenukuliwa kuwa Singida walioombea wachezaji wao watatu kuwa raia wa Tanzania kwa muda watakao kuwepo hapa nchini. Sasa ni wachezaji hao ni wachezaji gani ambao Singida wamewaombea uraia wa Tanzania? Singida Black Stars imewaombea uraia wa Tanzania wachezaji wao watatu, mmoja akiwa ni Emmanuel Kwame Kieke ambaye ametokea nchini Ghana, pamoja na Josephat Arthur Bada akitokea Cote d'Ivoire, pamoja na Mohamed Domaro Kamara akitokea Guinea. Ikumbuke kwa Kamara ni goalkeeper huyo na Kieke ni kiungo mshambuliaji, pamoja na Josephat Arthur Bada, wote ni viungo washambuliaji. Sasa baada ya taarifa ya Singida Black Stars kupitishiwa wachezaji wake tayari kutumika kama wachezaji wa timu ya taifa kutokana na ubora waliouonyesha kwenye NBC Premier League wakiitumikia Singida Black Stars, wamefanikiwa kupatiwa uraia wa Tanzania. Watatumika katika mashindano mbalimbali ambayo timu ya taifa ya Tanzania itashiriki, yakiwamo AFCON na mashindano mengine ambayo timu ya taifa itashiriki. Kwa upande wa pili nako Simba Sports Club imewaombea wachezaji wao siku ya hii leo ikituma barua ndefu ikiomba TFF na bodi ya usajili kufanya usajili wa wachezaji wao, nao wachezaji wao watumike kama wachezaji wa timu ya taifa. Wachezaji hao ni wachezaji kutoka mataifa mbalimbali ambao kwa mujibu wa viwango vyao Simba wameamua kuwaombea uraia wa Tanzania. Je, hilo litafanikiwa? Sasa barua ya Simba ya kuwaombea wachezaji wao kuwa wachezaji wa timu ya taifa imeandikwa kama ifuatavyo. Mimi ninainukuu kama ifuatavyo. Husika na kichwa cha barua hapo juu ambacho kichwa kinasema maombi ya uraia wa Tanzania kwa wachezaji wa kigeni wa Simba Sports Club. Ndani barua imeandikwa kama ifuatavyo. Husika na kichwa cha barua hapo juu ambacho Simba Sports Club inaishiriki Ligi Kuu Tanzania Bara na kuiwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa CAF Competition. Kwa mujibu wa kanuni za usajili za TFF, klabu ya Simba ya Ligi Kuu inaruhusiwa kusajili wachezaji wa kigeni 12 katika msimu mmoja wa ligi. Simba Sports Club ina wachezaji wa kigeni ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya klabu kimpira na kutoa uwakilishi mzuri kimataifa. Hata hivyo, wachezaji hao wamekuwa wakikosa nafasi katika nchi zao, hususan timu za taifa. Kwa mujibu wa kuzingatia mahitaji ya klabu na mchango wa wachezaji hao, Simba Sports Club inaomba wachezaji 9 wao wa kigeni waweze kupatiwa uraia wa Tanzania ili waweze kufanya kazi kama Watanzania. Sababu ya maombi ya haya ni kwamba wachezaji hao bado ni vijana na hivyo Wana muda mrefu wa kutumika kama Watanzania zaidi, wanaweza kuwa chachu ya maendeleo ya mpira wa miguu nchini Tanzania. Barua inaendelea. Tunaomba pia wakati wa mchakato huu wachezaji hao ambao orodha yao imeambatanishwa wahesabike kama Watanzania na kuorodhesha na kuondoshewa malipo ya yote yanayotakiwa kufanyiwa kwa wachezaji wa kigeni. Kwa barua hii tunaomba ofisi yako iridhia maombi yetu ya kutupa taratibu husika ili kukamilisha mchakato, na imani yetu kuwa ombi hili litashughulikiwa ipasavyo kutokana na maamuzi ya serikali kuruhusu mchakato wa aina hiyo kufanyika. Asante, Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa Simba Sports Club. Hii ni barua ambayo Simba Sports Club kupitia mwenyekiti wa klabu hiyo Murtaza Mangungu imeandikwa huku wachezaji 9 wakiambatishwa kwenye barua hii. Sasa ni wachezaji gani hao? Barua haijatuonyesha ni wachezaji gani, ila Simba Sports Club hii leo wametuma barua kuwaombea wachezaji wao 9 wa kigeni kuhusishwa kama wachezaji wa timu ya taifa. Wachezaji hao 9 wa kigeni, kumbukwe Simba ina wachezaji takriban 12 wa kigeni. Ina wachezaji akiwamo Debora Fernandes Mavambo akitumika kama kiungo mkabaji, Musa Pinpin Kamara, Elie Mpanzu, Leonel Ateba, yuko Steven Desse Mukwala, yuko Che Fondoh Malone, yuko Chamou Karaboue, yuko Valentin Nouma, yuko Fabrice Luamba Ngoma, yuko Jean Charles Ahoua, yuko Joshua Mutale, yuko pia ni wachezaji wengi ambao Simba wanawamiliki, akiwamo pia Augustine Okejepha, naye ni mchezaji wa timu ya Simba, akifikisha wachezaji 12. Sasa Simba kutokana na viwango vya wachezaji wao 9 wamechukua uamuzi wa kuwaombea uraia wa nchi ya Tanzania. Je, swali ni kwamba wachezaji hao 9 wakiongezeka kama wachezaji wa timu ya taifa, mpira wa Tanzania utakuwa au viwango vya wachezaji vya soka vya Tanzania vitapanda au kudidimiza vipaji ambavyo Tanzania inavyo? Ikumbuke kuwa Tanzania ina vipaji vya mpira vizuri sana. Je, usajili wa wachezaji ambao tayari watatu kutoka Singida wameingia na 9 kutoka Simba wanatarajiwa kuombewa uhamisho kuingia kama wachezaji wa ligi kuu nchini Tanzania. Je, nini maendeleo ya soka kwa mujibu wa mtazamo wako? Kumbuka hii ni Flow Habari inakudokeza na mimi ni Flow Win Vitus. Kusubscribe, kucomment, kulike, kushare video zetu ni shout out kwako. Tupa comment yako hapo ukituambia nini sasa mchango wa wachezaji wa kigeni ambao tayari wameshasajiliwa na wengine wakiombewa usajili kuwa wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Soka litaendelea? Tupa komenti yako hapo ukituambia. Mimi nikuache kama hivyo.